Matunda yakakaa, haiwezekani. Matunda yakakaa, haiwezekani. Matunda yakastawi, haiwezekani. Matunda yakawa mengi kama washiriki hawatakuwa na sifa hii. Fungu langu la mwisho mchana huu, Petro ya pili 1, tutaenda polepole hapa, 1:5 hadi 11. Twende polepole msomaji.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
nanyi mnalindwa
sikiliza vizuri, nanyi mnalindwa
na nguvu za Mungu.
na nguvu za Mungu. Wale walioitwa, wale wanaoitika leo wito. Hebu kabla sijaita hata wito, hebu nyosha mkono kama unaenda kubatizwa mchana huu. Kama wako hapa, hebu nyosha mkono. Sikiliza sasa hili fungu. Anasema ninyi mnaoitika wito, anasema mtalindwa, mtalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana ninavuta picha. Ninyi mmewahi kutafakari ule wimbo nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoko, mkono wako ushike. Mmewahi kuimba huo wimbo? Kuna kasehemu kanakosemaje? Kanasema mitego ya miguu elfu, adui wengi hufichwa. Anayeficha maadui ni nani? Ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunapita kwenye barabara hizi, barabara ambazo huenda shetani anaweka mitego yake. Tunalala kwenye majumba usiku, wakati usiku hatujui kinachoendelea, lakini Mungu anatulinda.
Amen.
Jamani, Mungu anatulinda.
Amen.
Sikiliza msomaji, endelea.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sikia, hata mpate wokovu
ulio tayari kufunuliwa
ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho wa kuja kwa Yesu.
wakati wa mwisho. Amen.
Yesu hayuko tayari kutulinda kwa ajili ya wokovu wake. Maana anasema katika kitabu kingine, katika Biblia anasema, maana Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, bali wote wafikirie toba, wapate msamaha ya dhambi, waandaliwe kuwa raia bora wa milele. Mungu hataki hata mtu mmoja apotee. Mungu hahitaji hata mtu mmoja apotee. Hahitaji wewe mtazamaji upotee. Hahitaji mtu aisokami hapa upotee. Mungu anatamani sote tufikie huo wokovu ambao kwa kweli uko karibu kuja.
Amen.
Sikiliza msomaji. Endelea.
Mnafurahi sana wakati huo,
Ninafurahi sana wakati huo.
ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo,
Sikiliza maneno haya. Ijapo sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima.
ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima.
Ndio. Kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina ndio. Ndio. Kuonekane kuwa sifa na nini msomaji?
Kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Ndio, ndio kabisa. Katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Sikiliza vizuri. Anasema tutajaribiwa, ndio. Tunajaribiwa ndio. Lakini Mungu anahitaji watu wake waweze. Sidhani kama hilo fungu ni lenyewe. 5 hadi 11. Sasa sikiliza nisome ninukuu mwenyewe. Katika Zaburi yenu, anaanza hapa, anasema mkijitahidi sana wema wenu, maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, mkijitahidi sana katika wokovu kuwa watu wema. Watu wa zamani, washiriki wa kanisa hili, mtashuhudia na mtakuwa mashuhuda pamoja na mimi kwamba watu wa zamani kanisa hili, kila mtu alijua kwamba ukitaka mtu mtenda haki ni Msabato. Ndiyo maana au ndiyo hata chanzo cha baadhi ya wengine kuwa viongozi. Leo tuna viongozi wakubwa serikalini ni kwa sababu walijulikana ni watu wanaotenda mema. Lakini katika utendaji wema huo wanatenda nini? Wana maarifa. Wana nini? Halo, wana nini? Wana maarifa. Anasema katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu zaburi, na katika zaburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendo wa ndugu, Na katika upendo wa ndugu, upendo, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza washiriki wenzangu, lazima tutembee kama watu wataua. Tunapoitwa kuishi maisha matakatifu, lazima uwe mtu mwema, lazima uwe mtu mtaua, usiwe mtu unayeishi kwa mfano wa utakatifu, lakini moyoni mwako kumejaa chuki, moyoni mwako kumejaa masengenyo, moyoni mwako kumejaa chuki isiyo na sababu, moyoni mwako kumejaa uchoyo. Hata mtu akipita kwako anashindwa kumuona Yesu uliye naye.